Bunge la wananchi eh? Bunge la wananchi la Githurai power.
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 Sasa sisi kama wana mlima na tuko na furaha kwamba Gachagua wetu leo huenda akakuja Githurai, tuwaka hapa PCEA Kasarani. Sisi tunataka kusema hivi. Kwanza mimi nataka kuambia Sifuna ambaye ni Mluya mwenzangu ambaye alikuwa Secretary General wangu wa ODM. Sifuna, wewe saa hii nataka nikuongeleshe. You don't have any audacity ya kulecture GB Muturi, kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa umetuambia kwamba Ruto ni kitu kazi yenye anafanya ni corruption, na ukatuambia kwamba Ruto anaiba, na ukatuambia hakuna vile utasupport William Samoei Ruto. Edwin Sifuna, sisi vijana bado tuko hapo hapo, hatujabanduka na hiyo maongezi yako, hatujatoka na hatubanduki. Sifuna, nataka nikuelezee hivi, ulituma JB Muturi aende kwa pale kwa DCI aandikishe ati oh, vile Ruto alikuwa anataka kuiba, vile alikuwa amepanga kuiba mambo na Adani. Sifuna, kama unaona Ruto hakuiba mambo na Adani, enda urefer kwa Onyonka. Onyonka baada ya ODM hajatoka, na yeye alikuwa whistleblower. Enda kwake, wewe ni secretary general wake, musanction akuja akupe information ya Adani. Na sisi kama watu wa mlima nataka kusema hivi, watu wa ODM msituuzie uoga na msidhani kama mmeshiba, kila mwanamkenya ameshiba. Nyinyi nimeona mkiongea mkiwa Mombasa, mnasema mara o ati o Junet nani JB Muturi yeye alikuwa miongoni kwa wale walikuwa naiba, sasa amekuja kuanza kuongea, aende pale kwa DCI aongee. Sifuna, tangu lini ukakuwa mkubwa wa DCI? Kama DCI inaona JB Muturi amefanya makosa, ita sanction JB Muturi aende aandikishe statement. Lakini kama wanaona kwamba chenye amesema ni ukweli na ndiyo maana wamenyamaza. So Sifuna, wacha kutupima bangi. Na hata hiyo kiti ya senator, for your information, ukiendelea namna hiyo, hata kiti ya MCA Nairobi hautaipata. Manake sisi tumechoka. Kwanza tumechoka na ODM. Ya pili tumechoka na hiyo kiti inaitwa baba. Ya tatu tumechoka na hiyo kiti inaitwa bread based. Sisi mkikula msidhani sisi tumeshiba. Sisi bado tuko njaa, na sisi njaa yetu ndio itafanya tuamuke mapema, tutume bwana Kitendawili na Kasongo nyumbani. Nikirudia kwa mambo na Ruto. Ruto umefanya mzuri sana. Ukiwa pale Githunguri umetuambia tukikataa usikuwe president utaenda kulima. Ruto, mimi nakutuma saa hii, enda tengeneza shamba, utengeneza mzuri, ikifika 2027 anza kulima, manake sisi tunakutuma kwa hiyo shamba. William Samoei Ruto, umeona vile Mount Kenya imekufanyia kwamba tukishashiba sasa tunashukuru hoteli zimeshafunga, kwamba ulikuwa unatupea 5,000 tulikuwa tunakufuata, manake vijana hatuna kazi. Sasa hiyo 5,000 hiyo nilikuwa kazi kukufuata, kukupigia kelele na makofi. Lakini wakati pesa iliisha, William Samoei Ruto mwenyewe hata unaweza sema kelele zimekuwa mingi. Na the only thing naweza kuadvise William Samoei Ruto, futa Kimani Ichung'wah. Wangekuwa ameshaenda kitambo kama jana. Juu Kimani Ichung'wah ikiwa pale Ol Kalou, watu walikuonyesha hana touch ya watu wa mlima. Jambo lingine, hata una aibu ya kwenda kutisha Gathoni Wamuchomba ukiwa pale Githunguri. Sisi tunataka kuambia hivi, sisi tunaheshimu viongozi wale wanajali wananchi, hatuheshimu viongozi wale wanakujali wewe. Wale viongozi ulikuwa unatembea na wao ni wale viongozi wanajali tumbo yako na biashara zako za Adani. Muturi akikwambia ukweli unamfuta, na hao walikuwa wanakufuata ni wale wa kuimba nyimbo zako. Ni mzuri ilituambia ati hao ni watu wa Yesa. Sisi tunaona wale wote walikufuata. Tunaheshimu mtu kama Mukunji, na uliona wananchi wakiita Mukunji, hawakuita Mukunji pale Embu kwa sababu Mukunji alikuwa amewalipa, ni kwa sababu Mukunji alikuwa amefanya kazi. So William Samoei Ruto, wacha kutuuzia uoga, kula vitu zako na ubebe vitu moja moja. Hii mwaka unabeba viti.
Next year make sure kitanda iko Sugoi. Ikifika ikikaribia mwezi wa 8, beba majembe, chukua kila kitu, weka pale Sugoi. Ndio maanake ulituambia utaenda kuwa mkulima. Sisi tunakutuma ukuwe mkulima mapema na hatutaki utucheleweshe, maanake tuko na mpango ya kuondoa corruption hapa Kenya. William Samoei Ruto, umetembea Mount Kenya, lakini hakuna siku hata moja umetaja jina corruption. Mbona hujataja jina hata corruption hata mara mahali pamoja hivi? Inamaanisha mwizi haezi taja mwizi mwenzake. Na William Samoei Ruto, usione hao viongozi walikuja, ni umefanya mzuri huko Nyeri, tukajua Mutahi Kahiga ni mwizi mwenzako, tukajua Embu Cecily Mbarire ni mwizi mwenzako. William Samoei Ruto ni mzuri, Muturi ametufungua macho. The reason why unashinda ukipandisha huyo Tuya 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 Soipan Tuya, unampandisha cheo ni kwa sababu anakubali na wizi wako. Manake hiyo scandal yenye Muturi anasema that time hiyo pesa ilikuwa itumwe kwa environment. Soipan Tuya ndiye alikuwa minister wa environment. Na saa hii Ruto tena umepeleka Soipan Tuya kwa jeshi, na ndio maana unataka kutumia jeshi kuanza kutuambia tusiseme Ruto must go. Mimi John 45 nakwambia Ruto must go, na ungeenda hata jana. Haijalishi utaenda na njia gani, either constitutional or non-constitutional, utaenda as long as sisi tumepata kazi, as long as sisi tumeshiba, as long as sisi mtu akienda kwa hospitali anapata madawa, as long as sisi kwamba mtoto akienda shule walimu wanaelewa CBC na wanafunzi wanaelewa CBC. Wewe Ruto mwenyewe uelewe CBC, walimu hawaelewi, watoto hawaelewi, na bado unatuambia Kenya inaenda mahali pazuri. Jambo lingine, William Samoei Ruto, whether utuletee nani, uchague Raila Odinga, uchague nani, sisi tulisema hatubanduki na haturudi nyuma, mbele ndio tunaenda. Tunasema forward ever, backward never. So karibu.